ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Nimependa nitoe tahadhari moja. Sasa hivi kumezuka ka program fulani ambayo takriban watu wengi programu hiyo wanayo. Nikitamka hapa mtaijua, inaitwa ChatGPT. Nani haijui? Wachache, lakini wengi wanaijua hii ChatGPT. Humu utakachokiingiza utajibiwa, si ndio? Utakachokiingiza utajibiwa. Haisemi la adhiri, haisemi sijui. Utakachoingiza utajibiwa. Nimetoa TANBIHI kwa sababu kuna mtu aliniuliza swali na yeye mwenyewe nimemwambia, na kama mfano wake nitautoa. Mimi nimemjibu ile swali usahihi ulivyo. Yeye hakutosheka na akaingia umoyo ChatGPT, akaliuliza tena ile swali, akajibiwa kinyume na nilivyomjibu mimi, kwa akanitumia yale majawabu yake. Mimi kwanza sikumwambia kitu, nikambezi ambali. Sawa, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi nikanyamaza kimya, sikumwambia kitu. Lakini anawashwa na vidole sasa kwamba lazima nimkumbushe kwamba mimi nijibu sivyo. Sawa. Haya, akaanza tena kukumbushia kama mimi nimeshakujibu, mimi nilishakujibu tena. Sasa wewe chagua moja, mimi nilokujibu ama ikitokezea si sahihi, siku ya kiyama utanishika ukosi, kama huyo kanijibu hivi, au huyo ambaye ukosi wake hujui uko wapi. Sasa siku ya kiyama aliyekujibu, fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Kwa kama nimekujibu pasina ilmu, nitakuwa mzigo wako na lazima tutakamatana. Lakini ChatGPT sio utamkamata nani? Lakini kwa vile ametaka kubishana na alishavaa jezi, na mimi nikaivaa jezi, sababu jezi pia tunazo tu, watu zivae tu. Kwa mimi nikapiga picha sehemu ambazo mimi nimechukua ile maelezo, kwa ghilaf, shatuma sehemu apiga picha kwa hasira, watu picha, msururu wa picha. Hii ni mimi ndo nikanifanya nije nizungumze. Jamani, hii dini yako, dini yako, kuwa na tahadhari, unaibeba wapi? Kila kukicha tuna maneno tunayasema al-Imam Ibn Sirin rahimahullah, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, angalieni wapi mnachukua dini yenu. Mimi leo na mathalan nakwambia Allah yupo juu, mimi nakwambia Allah yupo juu, uhakika nakwambia uhakika. Kama ni makosa, dhambi yako nitabeba mie. Na ndivyo ilivyo. Sasa kusomesha tauhidi hapa na aqida. Haya tunakusomesheni kama uongo, yote nibebesheni nyie dhambi zenu. Wallahi lazima nipate yako. Sababu mimi na aqida nimekata kauli katika hilo. Haya kutafuta kwenye ChatGPT yametoka wapi? Hebu kaulize kwenye ChatGPT, tungule katika kazi yote tutumie mbolea gani? Hakuna tatizo. Sawa, kama ni samadi Kama sijui kitu gani, hakuna tatizo lolote kwenda kuuliza tungule ili ziote. Ardhi gani nzuri kwa kilimo cha mboga mboga, kaulize kwenye ChatGPT, hakuna tatizo lolote. Lakini si masala ya dini, kwa sababu ile mitandao mle kuna mambo mengi yanaingizwa. Tutumia simu sisi. Hii hapa simu, hapa kuna ukurasa nimeuweka, una takriban application nyingi za dini hapa nimeweka. Kurasa maalum. Hapa kuna vitabu, mambo mengine naona nafungua hapa, nafungua kitabu. Napitia kitabu fulani nitapata maelezo na kile kabisa kitabu changu hapa. Kama na screenshot au na kitabu changu maalum. Kwa hiyo huku kwenye kitabu huweka alama nambari 1, kitabu naandika jina la kitabu. Unajua unarejea kitabu gani? Mwisho tayari hapa. Tuzitumia. Lakini kila mmoja ataingia kwenye Google, wajiingiza ChatGPT. Wamaiz vipi wewe baina hili la sawa au hili si la sawa? Uhadhirukum, uhadhirukum, uhadhirukum tahdhira. Msingie umo. Alhamdulillah, katika neema ambayo tunayo hapa Zanzibar, tuna watu wengi wa kuwauliza maswali, wengi wengi mno, na alhamdulillah wanapatikana kwa wepesi sana. Namba zao za simu zipo, misikiti yao inajulikanwa kwa wasaa, utauliza majumbani mwao ruhusa kuingia, hawalindwi hawa, kinyume na wanawachuoni wa mamlaka. Hakuna anayelindwa mwanawachuoni wa hapo. Barabarani tutakutana, tutapigana honi, pipi pipi, nipigie honi na sasa simama kidogo, tutakutana humo. Umekosa mpaka ulize humo basi. Tahadharini katika hilo, nimependa nitoe tahadhari hiyo. Dini yenu inachukuliwa kwenye vitabu, masadir al-mu'tamad, sio katika mitandao. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala atutie himma ya kusoma vitabu, sababu sisi wengi ni wavivu wa kusoma vitabu, wengi wavivu. Kitabu cha kurasa 5 au 15 mtu atakaa nacho wiki mbili, si ndio? Tena kimeandikwa kwa Kiswahili, sababu kuna utamaduni wa kusoma, na kusoma ni kujizoesha. Kusoma vitabu ni kujizoesha. Unaweza kusoma kurasa 300 400 kwa siku, mtu hawezi, sababu hajajizoesha. Ili kujizoesha jambo jepesi sana. Basi tuna wasiwasi pia Qur'ani husomi, tuna wasiwasi pia Qur'ani husomi. Sallallahu tawfiqa wa sadada, alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillah.